Ama kwa hakika mtazamaji wa Siri za Bongo, right, tungekuwa tunajua siku yetu ya mwisho, nafikiri tungekuwa tuna uwezo mkubwa wa kujiandaa na kukabiliana nayo hiyo siku ya mwisho, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufumba, tunakuwa hatuelewi siku yetu ya mwisho au siku yangu mimi ni lini, siku yako wewe ni lini, basi tunabaki tunakuwa tumekaa kimya na kubaki na kumwomba Mwenyezi Mungu, na kila mmoja lazima aonje umauti. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa kwa ndugu yetu, baba yetu Reginald Mengi ambaye amefariki dunia akiwa huko Dubai, lakini sasa hapa ni mapokezi ya Watanzania waliojitokeza maeneo ya airport na barabarani wakiwa wanamuaga baba mzee Reginald Mengi. Hakika Reginald Mengi alikuwa ni mtu mwenye huruma na mtoaji sana. Ameweza kutoa kwa watu ambao hawajiwezi, na amekuwa mtu mwema sana. Na hao watu unaoona hizo picha unazoziona hapo mtazamaji, ni baadhi ya watu waliojitokeza kumuona, kumpokea Reginald Mengi. Na hapo unapoona mtazamaji, kuna watoto wake, kuna viongozi mbalimbali wa serikali, kuna wastaafu wapo wakiwa wakimpokea Reginald Mengi, na pia hata viongozi wengine wa vituo vingine vya TV. Hapo kuna Joseph Kusaga na watu wengine mbalimbali. Na huo ndo mwili wa Mengi ukiwa ukipokelewa kutoka airport. Ameenda akiwa amekaa VIP class, amekaa katika ndege ya VIP upande wa VIP class wakati wa kwenda huko Dubai, lakini kwa wakati wa kurudi amewekwa kwenye mizigo, yani amebebwa kama cargo. Mtazamaji, pata kujiuliza na wewe kwamba unategemea nini au unafanya nini kwa wewe kwa ajili ya kujiandaa na umauti, kwa sababu kila mmoja atakufa. Basi kama atakufa, unaishi vipi na watu wanaokuzunguka? Na hili ni fumbo kubwa ambalo tunakuwa tumefumbwa na Mwenyezi Mungu. Umauti, tunapokuwa tunatembea ni wazima, tunakuwa ni wajanja, lakini pale umauti unapotukuta tunakuwa hatuna ujanja wa aina yoyote. Mtazamaji, kwa hili lililotokea, kama unavyoweza kuona watu wengi wakiwa wanamlilia Mengi, na hapo unapotazama picha ya mtazamaji ni mke wake Mengi na watoto wake wapo mahali hapo wakiwa wanashuka kutoka Dubai, na wengine wanampeleka sehemu ya huko Lugalo kwa ajili ya kwenda kupumzishwa mwili wake, lakini baadaye kesho Karimjee ambapo ataenda kuzikwa, ataenda kuagwa na safari yake ya kuelekea Moshi kwa ajili ya kuzikwa katika nyumba yake ya milele huko Moshi. Basi watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi mtazamaji, basi usisite kutazama video zingine na kuongea neno lolote ya RIP.